GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Nashukuru kwa nafasi Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa sababu leo ni mara ya mwisho kusimama ndani ya bunge lako na kuchangia, basi sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeniwezesha kuwepo hapa. Nimshukuru Mungu kwa kunipa kibali, kunibariki na kunilinda na kuniongoza vyema. La pili, Mheshimiwa Spika, naomba nishukuru Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kuniamini, kuniteua na kunipa ridhaa ya kuwa mbunge, kwa sababu bila Chadema nisingekuwepo humu ndani. Na through Chadema nimeweza kuwa mwanasiasa, sikuwa na knowledge zozote au skills za kuwa mwanasiasa. Kwa hiyo nashukuru kwa kunipa hiyo platform na hiyo opportunity. Mheshimiwa Spika, pia naomba nilishukuru bunge lako, wewe mwenyewe Spika, naibu Spika na timu yako nzima. Mmetupa mwongozo mzuri kwa miaka hii 4.5 na mpaka sasa hivi tunaenda kuhitimisha. Sina budi pia kushukuru uongozi wa shughuli za serikali bungeni, Mheshimiwa Waziri Mkuu na timu yako yote, nashukuru sana. Sina budi kumshukuru Katibu wa Bunge na timu yake yote. Wametuwezesha wabunge kuweza kutimiza majukumu yetu ipasavyo. Itakuwa sitendi vyema pia kutotoa shukrani kwa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kutuhakikishia kwamba tuko sawa. Watoa huduma wa kutunza mazingira na usafi ni wa muhimu sana, na hata watoa huduma wa chakula bungeni, kwa sababu nafikiri muda mwingi kama hatuko huku ndani, waheshimiwa wabunge tuko katini. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa sisi binadamu si wa kamilifu, tumekuwa tukikoseana labda kwa kupanga au kutokupanga, kwa kutofautiana na fikra, basi naomba tusameheane, kwa sababu nafikiri wote tulikuwa hapa katika kujenga. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa leo ni dhahiri kwamba nimepiga kura ya ndio, nimeenda kinyume na upande niliopo, ukizingatia issues za three line whip, ndio hiyo ilikuwa ni kuashiria kwamba ninaunga mkono bajeti ya serikali, na serikali iko chini ya nani? Ya CCM. Basi kwa hatua hiyo hiyo ninaomba ridhaa ya kuwa chini ya uongozi wa serikali ya CCM.
Bado watano, bado watano mheshimiwa, tulishasema bado watano.
Asante sana Sware. Kalama kito mwana wito. Kalama kito, kalama kito mwana wito. Kalama kito, kalama kito mwana wito. Ukalame, ukalame.
Mnaowasha maiki mnakosea, msiwashe maiki.
Mheshimiwa Spika, nimefikia maamuzi haya kwa kufuata nafsi yangu inavyonituma, kwa kumtegemea Mungu, na nimewezeshwa Mheshimiwa Spika kufikia maamuzi haya kwa sababu uliniwezesha kuwa kwenye kamati yako ya budget. Na kwa kupitia kamati ya budget nimeweza kujifunza kweli kweli majukumu ya mbunge ni nani katika kuishauri na kuisimamia serikali. Na nimejifunza kuwa mbunge maana yake nini na nguvu ya chama katika mbunge katika kufanya maamuzi au katika shauri ikoje. Kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Spika, basi ninaomba ridhaa hiyo kuwa chini ya uongozi wa CCM ili niweze kuendelea kutoa mchango wangu katika kulijenga taifa letu. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Na kwa kuwa pia mada iliyopo mezani ni kuhusu kanuni za Bunge, ninaziunga mkono ili hao wabunge wataokuja kwa hilo bunge la 12 waweze kuwa channel vizuri na kutekeleza majukumu yao salama. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi.
Mheshimiwa Spika ahame kiti.
Waheshimiwa wabunge, naomba utulivu. Naomba Mheshimiwa Anna Gidarya achangie hoja iliyo mbele yetu.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kuwa sehemu ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ndani ya miaka 4.5. Mheshimiwa Spika, binafsi nikushukuru wewe mwenyewe Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimshukuru na naibu Spika wa Bunge,
Waheshimiwa wabunge, naomba tusikilizane anapoongea mwenzetu.
lakini pia niwashukuru watendaji wakuu wa serikali ambao ni mawaziri wote. Tumeshirikiana kwa hali na mali katika kutatua matatizo kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, mtakuwa mchoyo wa fadhila kwa sababu mtoto anazaliwa na anakuwa, katika ukuaji kuna waliochangia hatua zake za ukuaji. Mheshimiwa Spika, nishukuru Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa kunipa nafasi ya mimi kuwa mbunge ndani ya miaka 4 ambayo kesho bunge likivunjwa mimi nitakuwa nimekoma katika ukomoa nafasi hiyo. Mheshimiwa Spika, ninatambua juhudi kubwa inayofanywa na serikali na leo nimepiga kura ya ndio kwa nia ya dhati na kwa makusudi. Watanzania walio wengi wanatuangalia sisi kwa ajili ya maendeleo yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa dhamira ya dhati ya moyo wangu siumii na wala sishuhudii maumivu kwamba nimefanya makosa. Basi kwa misingi hiyo Mheshimiwa Spika, naomba pia niwashukuru wananchi wangu wa mkoa wa Manyara kwa muda wote ambao tumeshirikiana katika kutekeleza na kutatua kero zao. Mheshimiwa Spika, kabla mimi sijawa mbunge wa Chadema nilikuwa mtumishi ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Basi kwa tamko hili la leo, mrudi kwao si mtumwa. Kesho bunge likivunjwa, ninarudi rasmi kwa baba yangu. Mheshimiwa Spika, bila kupoteza muda, mwisho kabisa niseme uamuzi huu ni uamuzi wangu mwenyewe bila kushurutishwa na mtu, na ninaamini kwa upande wa Chadema hautakuwa umeumiza chama, lakini na mimi pia sitegemei maumivu kupitia wao. Mheshimiwa Spika, asante.
Yajayo.
Asante sana waheshimiwa wabunge. Sasa naomba nimkaribishe Latifa Chande Hassan Kigwalilo.
Na Namshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema kwa kunifikisha leo hii nikiwa mzima mwenye afya njema kuweza kusimama mbele ya bunge lako tukufu. Kwanza kabisa nakushukuru wewe Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, Katibu wa Bunge na watumishi wote wa Bunge kwa ushirikiano mkubwa walionipa kwa kipindi hiki chote nikiwa mbunge. Pili, nakishukuru chama changu na uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuwa mbunge mpaka leo hii nimesimama hapa kama mbunge. Tatu, nawashukuru waheshimiwa wabunge wenzangu wote kwa ushirikiano wao na mshikamano wao katika kipindi hiki chote nikihudumia kama mbunge. Nne, naishukuru familia yangu kwa ushirikiano mkubwa walionipatia, na kwa kipekee zaidi namshukuru mume wangu kwa support kubwa alionipa katika kazi yangu ya kibunge, kwa uvumilivu na ustahimilivu pamoja na ushauri mkubwa alionipatia, bila kuwasahau wazazi wangu ambao wameniweka kwenye maombi usiku na mchana ili niweze kutekeleza majukumu yangu. Kipekee napenda kuchukua nafasi hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa nia yake ya dhati na thabiti ndani ya maono mazito ya kuifikisha nchi yetu katika uchumi wa kati, lakini katika uchumi wa viwanda. Ndugu zangu, mwenye macho haambiwi ona. Sote tumejionea kwa macho yetu kazi kubwa iliyotukuka ambayo serikali ya awamu ya tano imeifanya tangu ilipoingia madarakani rasmi Novemba tarehe 5, 2015. Nawapongeza mawaziri, watendaji wote wa serikali wa ngazi zote kwa moyo wa kufanya kazi na kuifanya ndoto ya Rais na jemedari wetu mkuu Dr. John Pombe Magufuli idhihirike mbele ya macho yetu. Nikiwa kama mwanasiasa kijana, msomi, mwenye uelewa na uwezo wa kuona na kupambania mambo mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya wananchi, basi leo hii nimepata nafasi hadi leo kufikia leo nimepata muda wa kutosha wa kutafakari kwa kina, na siku ya leo tarehe 15 Juni 2020 ninatangaza rasmi kukihama Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Naomba ridhaa ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wake Rais Dr. John Pombe Magufuli ili niweze kushirikiana na wengine katika kuijenga nchi yetu.
Yajayo.
Kwa wale wote ambao kwa namna moja au nyingine naweza nikawa nimewakwaza, naomba mniwie radhi, na mimi vile vile na wasamehe wote ambao walionikwaza kwa namna moja au nyingine. Katika kipindi hiki nimejifunza mengi na mpaka leo hii nimefikia hatua hii. Na washukuruni wote na naahidi mtakaponipokea nitajumuika na nyie kwa utiifu na nitashiriki kikamilifu katika kuijenga nchi yetu. Nawashukuru wote tena kwa mara nyingine, napenda kuunga mkono hii hoja iliyotolewa hapa. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Latifa, karibu nyumbani.